Kwingineko, timu ya AFC Leopards ilitoka nyuma na kujipatia ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Shabana FC kwenye mechi ya ligi kuu ya FKF iliyochezwa katika uwanja wa Gusii. Shabana ilitawala katika dakika za mwanzo za mechi hiyo, huku mchezaji Austin Odongo akiweka timu hiyo kifua mbele kufikia muda wa mapumziko. Baada ya kipindi cha mapumziko, AFC Leopards ilifanya mashambulizi makali na kusawazisha mechi hiyo katika dakika 72. Ingwe ilijipatia ushindi zikisalia dakika 2 baada ya kufunga bao la pili. Kufuatia ushindi huo, AFC Leopards imepanda hadi nafasi ya 4 msimamoni kwa alama 9, ila hali Shabana ni ya 6 kwa alama 7. Kwenye matokeo mengine, Kakamega Homeboyz ilishinda APS Bomet kwa mabao 2-1, nayo Tusker FC ikaandikisha ushindi kwa mabao 2-1 dhidi ya Kariobangi Sharks. Ligi hiyo itaendelea kesho ambapo Gor Mahia itachuana na Mathare United. Mabingwa hao wa awali wa ligi hiyo watanuia kuendeleza msururu wa ushindi, hasa baada ya kujipatia ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Posta Rangers mwishoni mwa juma lililopita.
Tumefanya kila kitu, naweza sema pengine this is our lean moment, but we'll rise up. So to me naweza sema just encourage the boys. Saizi kutakuwa na a lot of criticism. Kuna wale mashabiki, I think wao wanakuja tu kupiga kelele kwa kiwanja. So mi naweza sema we will rise up. Kuna wakati tulikuwa chini, wakati kama una tuka rise up.
Ukiangalia energy ya wachezaji, ukiangalia vile wamecheza, si ati wamebahatisha kushinda, wamekuwa wana deserve kushinda, unaona, kwa sababu wamecheza, wamekuwa vipindi zote mbili wamekuwa juu, na nashukuru sana, at least work out tunaweza build on that, then tutakuwa watu watarajia mazuri.
Imemkuta Julius Masaba.